Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na Ricardo Momo, tuko naye hapa. Hii ni baada ya na yeye pia kuwa brand ambassador wa Chota Ndinga bwana. Ukizingatia Chota Mihela lakini Chota Ndinga. Ukizingatia Wasafi sasa hivi wamekuja na show yao mpya ya Bingo la Mtaa na wanachukua baadhi ya watu washaanza kuchukua vitu, lakini pia tunasikia kuanzia kesho kuna baadhi ya wananchi wanaweza wakapata gari kutoka Chota Mihela. Kinachofanya ni ufuate tu maelekezo. Niko na brand ambassador Ricardo Momo, niko naye hapa. Ricardo Momo, vipi?
Poa, niambie.
Poa, pongezi kwanza bwana kwa kupata nafasi ya kuwa brand ambassador wa Chota Mihela lakini pia Chota Ndinga, maana tayari watu wana Okay.
Hii mimi sio brand ambassador. Hii mimi ni mtangazaji, kwa hiyo inanihusu kwa asilimia zote, kwa sababu kila anayetangaza ambaye yupo Wasafi Media ambaye ni mtangazaji inamhusu kwenye hili jambo.
Inakuhusu. Okay.
Brand ambassador ni nani? Ni Zuchu.
Ni Zuchu peke yake.
Ndio ambaye leo pale sisi kwa tumemsindikiza na kutoa ushuhuda namna gani watu wamenufaika kupitia Chota Mihela.
Okay.
Yes.
Sawa. Okay. Sawa. Twende kwenye hizi mambo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tumemwona Rayvanny kwa sasa hivi anafanya show mbalimbali. Na kuna kipindi ulisema Rayvanny still bado yupo ni mtu wa Wasafi. Kuna vitu hajamaliza. Endapo angemaliza angeachiwa. Lakini pia tulimuona Babu Tale naye alisema hivyo hivyo kuwa Rayvanny yuko chini ya Wasafi. Lakini hizi show ambazo anazifanya, tumemwona sasa hivi anakaribia kufanya show ya Fiesta ambayo inaanza tarehe 17 rasmi. Hii imekaaje? Kuna mkataba ambao unasema Rayvanny anaruhusiwa kufanya show za nje. Na kwa nini sasa hivi afanye show za nje ikiwa mwanzoni alikuwa haruhusiwi kufanya show za nje?
Hakuna ambaye aliyezuiliwa kuto kufanya show za nje, hakuna. Bali ilitokana kutokana na misimamo ambayo sisi tulikuwa nayo.
Okay.
Unamhitaji mtu fulani, watu wanakupa package yao ambao wanaona wao ni stahiki.
Okay.
Sasa mara nyingi wale ambao wale wa nje wanavyoona kwamba stahiki sisi ni nzito, wanaondoka. Ushafahamu vizuri. Kwa hiyo na pia mtu kufanya sehemu nyingine inategemea na hao pia wa nje, wakati ule wameona kuna kitu gani. Na msanii hawezi kuzuiliwa. Unajua msanii mara nyingi anapo request kuhitaji labda ku move kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, si jambo baya, kwa sababu hivyo vitu vipo katika mkataba duniani. Mikataba yote iko hivyo duniani, kuanzia watangazaji, wachezaji mpira mpaka wasanii pia. Na hata mfano asinge request kutoka, pia kuna siku angeweza pia kuondoa, kwa sababu kipengele cha mkataba kinazungumza ni miaka kadhaa, yani ule mkataba ule una kikomo wa miaka. Yani ambacho yani miaka, ukimaliza miaka tu unaweza ukaamua uendelee ama usiendelee pasipo kutoa fedha.
Okay.
Ushafahamu vizuri? Kwa ina maana sasa msanii mwenyewe anaweza akaenda akaona mimi miaka hii iliyobaki ni mingi, na mimi nikiangalia nje yangu nahitaji bana niende hivi, akaamua kufanya hivi. Lakini sasa wakati huu umerequest kuomba kuondoka, unakuwa tayari ushaamua kwa mimi naondoka zangu sasa. Natoka. Kwa kichobaki bali ni malipo tu. Kwa hiyo sasa ili upata haki zako, si ndio zote, kuna kiasi ambacho unachopewa. Lakini pia kuna vipengele viwili. Kuna kipengele cha kupata haki zako zote na kuna kipengele cha kuvunja mkataba. Nifahamu vizuri. Kipengele cha kuvunja mkataba kinakufanya wewe uwe na uhuru wa kufanya mambo yako yote ukishavunja mkataba.
Okay, na mdao ushamaliza kulipa zile pesa zinazotakiwa.
Yaani ukisikia labda milioni 800 au milioni 900 au bilioni 1, bi maana kwamba kuna vitu viwili pale.
Okay.
Kuna kuvunja mkataba na kuna kununua stake zako zote ambazo watu walizigharamia wakati wewe hujulikani.
Okay.
Yaani mfano sio YouTube, sijui Spotify, sijui Boomplay, kote huko unapojua wewe.
Okay.
Yaani wewe ulikuwa huna nguvu. Watu kupitia nguvu yao vile nini wanasema zile platform zako zile zikawa kubwa kupitia wao. Kwa zile nazo zina malipo yake na mkataba pia una malipo yake.
Unamaliza.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kwenye ile milioni 800 au 900 au bilioni inakuwa imegawanyika.
hiyo inakuwa ni yote sasa hiyo. Sasa hiyo mfano ukisikia 800 na maana hiyo ni yote inaingia. Yaani 800 ile kwamba umevunja mkataba pamoja na kununua bidhaa zako zote ili uweze kuwa mwenyewe sasa mmiliki.
Okay, sawa.
Lakini ukivunja tu mkataba mfano, bala mimi navunja tu mkataba nataka nijitegemee mwenyewe. Yaani nisiwe na masharti, nitoe nyimbo zangu mwenyewe ninavyotaka, nifanye show zozote zile. Na ukivunja mkataba unafanya show unayotaka wewe na pesa ya show unayopata au gawani na management yeye.
Na mtu yoyote. Okay.
Ila usipolipa haki za kununua zile platform zako zile, sasa ila inaingia kule bado utaendelea kugawana na nani?
Na bosi.
Kwa shana vizuri hapo.
Shakuelewa.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ushistuke kwa sababu Na hata msanii mfano akiwa vote hivyo kuvifanya, lakini mwenyewe akaamua mwenyewe sasa kuwa afanya mambo yake mwenyewe kama mwenyewe. Sio bwana, watu hawezi kukuzuia. Sisemi kwa Rayvanny na hapa natoa elimu, watu hawakuzuii.
Okay. Unatoa elimu na mfano.
Bali kuna sehemu ipo najua sehemu gani ya fedha zao wakazirejesha.
Watazipata.
Unafahamu vizuri?
Okay, okay.
Kwa hiyo kuhesabia sababu amefanya show ngapi? Haya, akafanya show 10. Basi kwa hiyo ikiingia sababu wanazo nini zile hatimiliki zako zile za platform zote wanazo wao. Kwa sababu yani wewe unaingia vizuri tu, ila kuzichukua uwezi. Wao ndo wanazimiliki zile. Ila kuingia unaingia kama kawaida, utapost kama kawaida kupitia wewe, ila kuvichukua uwezi. Wao ndo wanazimiliki. Kwa hiyo ukifanya show zako kama 10 kama ngapi, wao tu hawakufuata wala gombani na wewe. Wanakuandikia tu. Kwa hiyo zile zikiingia zile fedha sasa huko. Wachofanya wao, bwana hey, ulifanya show hii, show hii, show hii, show hii gharama yake hii, show hii gharama yake hii. Wanaangalia kiasi gani sisi ile tu tunadai nyingine dola 100,000. Imeingia dola laki ngapi? Imeingia dola 300,000. Kwa tunatoa 100,000 yetu ya show zetu, shava nzuri, 200,000 tunagawana sasa kwenye asilimia.
Hiyo 200,000 ni ya kwako.
Ushafahamu mzuri hapo?
Okay.
Ndio mikataba ipo na namna hiyo.
Sawa sawa.
Lakini hamna mtu ambaye anaweza kumzuia mtu. Bali mipango na mikakati ya lebo ndio inamfanya mtu msanii asiende kufanya show sehemu zingine.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Tumemwona Mark akiwa amefanya show ya Bingwa la Mtaa. Watu wakawa wanajiuliza kuna vitu vinavyoendelea kati ya Diamond lakini pia na Diamond na Rayvanny. Inakuwaje Mac Voice ameingizwa kwenye show ya Bingwa la Mtaa ikiwa Mark hayupo chini ya WCB, yuko chini ya Next Level? Kuna chochote ambacho tumtegemee Mark kuhama labda Next Level kuingia WCB?
Sasa ngoja nikwambie, unajua Rayvanny bado ni msanii wa WCB. Rayvanny ni yani ni wanasema ni chimbuko la WCB. Unajua mara nyingi wanasema kuna sintofahamu. Jambo unajua jambo linapofanyika ndani mara nyingi linapotoka nje linatoka katika njia nyingi sana. Sasa usichukue sana maneno ya nje ukayafanya yaani ukapitisha kwamba hata ndani yako hivyo. Ushafahamu vizuri?
Okay.
Ile ni bishara imeonyesha kwamba kuna maelewano mazuri baina ya Rayvanny na management yake.
Baina ya Rayvanny. Okay.
Ushafahamu vizuri? Ndio maana watu wameweza kumchukua Mac Voice na akaenda zake kufanya show vizuri tu bila shaka ina yote. Unajua msanii anapotaka kutoka sio bifu. Bifu sasa yeye mwenyewe akiwa na akili vizuri. Kuna wengine wanaona kwamba mimi njia yangu naweza nikatoka hapa, ila njia yangu sahihi mimi nifanikiwe, nionyeshe na ugomvi na mtu fulani na huyu mtu fulani ili nipate huruma ya wananchi. Ndio iko hivyo mara nyingi. Wengine wanaona pana, mimi muziki wangu wenyewe unajitosha. Nataka fair kabisa. Sasa kuna wakati pia unaweza msanii, kuna wakati ukawa unafuata njia nzuri, si ndio? Ila baadaye kuna ile miruzi, mimi mwenyewe nasema kuna miruzi ile ya watu wa nje ambao wanakuwa wema kwa wakati huo, ila baada ya hapo ukishaanza safari yako huwaoni tena hao. Na hao wao baadaye ukishafeli ndio wanaanza kuandika kwenye akaunti zao maneno marefu ya kukusema kama kwamba mwanzo hakukushauri wewe ufanyaje, upambane na mtu fulani. Kwa hiyo kuna maneno ya nje na ya ndani. Itoshe kusema kwamba lile ambalo niliona mwanzo kuhusu Mac Voice ni bishara tosha kuonyesha kwamba kujua kwamba pale kuna maelewano mazuri baina ya Rayvanny na management yake ya WCB Wasafi.
Sawa. Kuna watu wanatamani kufahamu. Babu Tale alisema kuna Mkubwa Fella, kama sikosei vizuri, alisema kuna baadhi ya vijana ambao wanakaribia kutambulishwa rasmi WCB.
Tayari.
Babu Tale, yes. Tupe zile za ndani kwa sababu wewe ni mzee wa za ndani, pengine unaweza ukawa unajua. Wengi wanatoa dodoso labda Mixinga ndo mtu ambaye anatamani anategemea kuletwa WCB. Ni nani ambaye anatambulishwa rasmi WCB? Dodoso tu zile za ndani.
Wenyewe nasema kuna mwanadamu kwa anatakiwa uwe na malengo na dhamira, lakini haimaanishi kwamba hivyo vitu kuwa navyo tayari ushavikamata. Hapana. Mfano nikasema bana, natamani kuoa mke wa pili, natamani kuoa au nitaoa mke wa pili, haimaanishi kwamba nina mwanamke.
Okay.
Nimesema nitaoa mke wa pili.
Wa pili.
Pale ilikuwa kwamba amesema bado tutatoa wasanii wengine. Shaba mzuri eh? Bi maana kwamba kuna mambo ambayo yametokea hapa nyuma ambayo yameonekana kwa watu wengi wakaamini labda kutokana na mambo yaliyotokea uone labda Diamond na Wasafi ikawa ndio mwisho kusaidia nani wasanii, lakini wao kuondoa hofu kwamba bado licha yale ambayo wanayaona yale ni biashara tu, bado wataendelea kufanyaje, kufungua mianya kwa vijana na kuchukua wasanii wengine.
Okay.
Kwa hiyo usijue bahati ni ya nani, inaweza kaa sangine yako mwenyewe au yangu mimi. Kwa wao washafungua milango ya kupokea wasanii. Kwa hiyo msanii yeyote yule mwenye kipaji anaweza akachukuliwa na akatolewa na WCB Wasafi.
Sawa. Kuna watu wanazungumzia swala la WCB Kusaidia vijana. Lakini pia watu wakasema Diamond sio mwandishi mzuri kwenye masuala ya nyimbo na nini na nini. Ndio maana inafikia hatua wale watu ambao walikuwa wanamwandikia ngoma wote wametoka. Sasa hivi anaanza kujipeleka au kuwa karibu na Barnaba kwa sababu Barnaba ni mwandishi mzuri wa ngoma. Ndio maana anamleta karibu Barnaba.
Nikatoka mwaka gani?
Miaka mingi.
2009. Sasa hawa wasanii katoka mwaka gani? Msanii wa kwanza anatoka ni Harmonize mwaka 2015 mwezi wa 10. Piga distance ya 2009 mpaka 2015, miaka mingapi hiyo? Miaka 6 eh? Sasa hii miaka 6 ilikuwa wapi ya wasanii? Diamond alikuwa anaandikiwa na nani? Sasa ndio nakwambia kuna mambo matatu yanamfanya sana mwanadamu ashinde kuitambua haki: hofu, mapenzi na chuki. Katika hivi vitu vitatu, hofu, mapenzi vimegawana asilimia 15 15. Chuki ndio imejaa kwa Watanzania asilimia 75. Mara nyingi wapendi kusema ukweli wa mtu, wanapendi kumsifia mtu mpaka afe. Na kwa nini wakusifia wakati umekufa? Wanajua una madhara tena kwao.